Mimi kabisa katika mchezo wa mpira kuna kufanya vizuri na kufanya makosa. Sehemu ya mapungufu lazima unapomaliza kucheza mechi, yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yale mazuri zaidi, na yale mapungufu kama hilo ulilolisema pia ndio kulifanyia kazi. Kama si kuliondoa kwa asilimia kubwa, basi kuliondoa kabisa. Lakini yote kwa yote niseme tu kwa kauli ambayo ni rahisi, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu nzuri kama Mtibwa yako vizuri.
Swali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, naitwa Morris, natoka Shamba Media. Swali langu mimi ni kuhusiana na mchezaji Clatous Chama.
Ndio.
Utamkosa kwenye mchezo na michezo mitatu Pengine kuna umuhimu gani katika hili?
Ndio. Asante. Kwanza ni kweli nitamkosa Chama katika mchezo wa kesho kutokana na adhabu aliyopata, lakini Simba imesajili wachezaji 30 na wachezaji wote waliosajiliwa na Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo nao pia nilikuwa nafasi ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo kwenye hilo hakuna tatizo.
Swali kwa mwalimu. Swali kwa mwalimu. Naam, mwalimu, nadhani umeeleweka, na labda ungependa kuambia nini mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo huu wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa mkiwa nyumbani?
Kwanza kubwa ni kwamba kama unaona sasa hivi nimetoka mazoezini, kuja tumetoka Ruangwa na ratiba yetu tunaiona, kila baada ya siku mbili tunacheza, kila baada ya siku mbili tatu tunacheza. Kwa hiyo nimekuja hivi kutokea mazoezini kule. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba vijana wako vizuri, wako tayari, wanajua uzito wa mechi yenyewe iliyoko mbele yetu, uzito wa majukumu tuliyokuwa nayo na kile ambacho tunachokihitaji katika mechi ambazo ziko mikononi mwetu. Kwa hiyo kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri na vijana wako vizuri kuitetea Simba katika mchezo wa kesho.
Msako wa bingwa 2024. Wakilisha kitaa.